Yetu. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu ndo alivyotuumba.
Yeah.
Tuna hii tabia ya kuzoea kitu kizuri. Nafikiri nilijifunza kuna kipindi wakati kocha wa zamani wa Man City Roberto Mancini Pellegrini wakati anaongea kuhusu David Silva, zile performance yake ilikuwa ukianza kutaja wachezaji bora katika EPL wanachezaji wengi afu jina David Silva kama linasaulika. Why? Ni kwa sababu akasema binadamu tuna utaratibu wa kuzoea kitu kizuri, kwamba mtu akiwa ana perform vizuri mara kwa mara tunaona ni kawaida yake.
Kawaida yake.
Haipaswi kuwa kawaida. Yani mtu kuwa unafanya vizuri kila wakati wewe tu, hiyo sio kawaida, kwa sababu hiyo inachukua ni mental strength, yani kwanza uimara wa kiakili, wewe mwenyewe kujipush. Mwili wa binadamu kwa hali ya kawaida ndio tulivyoumbwa tu, una kasumba ya kuridhika. Yani ukishafanya vizuri vizuri kwamba kuna kazi umeikamilisha, tayari una utu. Lakini ukiona mtu unajinyanyua as if kwamba hujapata chochote, yani jinsi unavyoenda kila siku kama vile bado unataka ni kile kitu hujakipata, kumbe ulishakipata lakini unakitaka tena.
Mm.
Hiyo ni kitu kingine tena, yani umfundishi mtu, ni anayo ndani. Na hii naongelea kwa Yanga ni kwamba ni kama vile watu tayari wanaona kawaida kwa Dickson pamoja na Bacca kucheza hivi, yani imekuwa ni kawaida.
Mm.
Hicho ndo ambacho kinachomwathiri sasa hivi Bakari, kwamba anashindwa kubreak pale. Kwa hiyo mtu anaweza akamwangalia Mwamnyeto akasema Mwamnyeto inabidi atupishe. I guarantee you huyo center back ambaye unataka aje kwa ajili ya Mwamnyeto naye atakula mbao ndefu vile vile, kwa sababu wale wawili Dickson pamoja na Bacca siku akiamua kuuma meno kwamba leo bwana tunaenda kucheza mpira, she ufungi.
Mm.
Kama jana walivyomuumia meno poa.
Yani wakiamua kweli wanakukamia, yani kabisa bwana sisi tunaamua leo sisi tunaamua kuwa mabeki. Yani unajua kuna wale siku ambao beki sijui unapiga pasi, una dribble, unafanya, lakini bwana mimi si beki, kazi yangu sikuzuia. Leo sisi tunaamua kuzuia.
Mm.
Wanakukamia kweli na performance zao mara nyingi. Of course Bacca msimu huu kama kuna kipindi ilikuwa mwanzoni, yes, lakini baadaye hapa alipopika hapo yani akaanza kutuonesha kwa nini alikuwa mmoja wa walinzi bora sana, kama sio the best katika nchi.
Haswa kule mwanzoni mwa msimu.
Kwa hiyo unaona jinsi performance zilivyo. Kwa hiyo mtu saizi anaweza kweli akawa anamtaja Mwamnyeto ni kwa sababu anaona hapati nafasi. Lakini wale wawili kwanza hawaumii. Alafu pili, yani jinsi wanavyocheza wanacheza katika kiwango kile. And then hata muundo wenyewe wa Yanga ni wa kucheza na masenta back wawili. Ingekuwa back 3 Mwamnyeto tena anaingia, yani kushoto na kulia na Bacca na Dickson, mbona yani profile yani zina fit kabisa kucheza hata back 3. Lakini ndio wanacheza back 4, walinzi wawili wakati na ma fullbacks wawili. Mwamnyeto hawezi kucheza fullbacks, hawezi kucheza namba 6, ni center back. Na wale wawili wanacheza vizuri. Kwa hata mshabiki yoyote hapa akitokea kama huyo aliyosema, I'm not so sure kama ni wa Yanga, lakini kama kuna mshabiki wa Yanga kweli anafikiria kwamba Mwamnyeto inabidi aondoke, huyo unayemleta I guarantee, mimi nakwambia guarantee 100% atakula vile vile mbao ndefu kwa hao wawili hao jinsi wanavyocheza.
Mwamnyeto. Na unajua Bacca na Dickson hawaumizi tu kichwa wale wachezaji wanaopambania nao nafasi, lakini wanawaumiza kichwa hata viongozi wa Yanga. Kuna standard wameiset, kama Yanga ataenda tu kusign center back, hiyo pesa inaenda kutumika bure. Yanga washafanya hivyo mara kadhaa, walishaleta Dumbia akawa tu mchezaji wa benchi, amekuja Gift Fred amekuwa tu benchi. Kwa hiyo kuna level ambayo wameiset, kama unaleta tu center back mwingine pale wa kawaida kawaida atabaki tu kukaa bench. Kwa hiyo hata kwa viongozi ni headache kwao. Maana kila msimu unavyoisha wanajua kabisa kwamba hapa tuna ulazima wa kuleta center back mwingine.
Na first choice team ya taifa.
Mm.
Yes, lakini unamleta nani kweli?
Ehe.
Wewe utakayemleta ataweza kuchallenge wale? Hilo linakuwa swali gumu. Bakari, mi nakwambia hizi nini za kwamba aondoke aondoke zishapita sana, lakini leo Yanga amwache aondoke. Kama atabaki Tanzania, Bakari, timu yoyote ambayo atakayoenda ana uwezo wa kucheza yoyote ile atakayoenda.
Yeah. First 11.
Sehemu pekee ambayo anaweza akawepo na akakaa bench ni mbele ya Dickson Job na Bacca, lakini mpeleke timu nyingine yoyote Tanzania anaenda kucheza
First 11.
Hata akienda upande wa pili.
Anacheza.
yoyote ile, yoyote Tanzania anacheza, wala haina haja ya kutaja timu hii
Serious.
Hadi Simba walimtaka msimu.
timu hii, yoyote timu yoyote anacheza.
Ai.
Kinachosumbua ni kwamba level walioiset Dickson Job na Ibrahim Bacca, sio tu Mwamnyeto ndo kinachomkuta, kilimkuta Gift Fred na Gift kwenye ule msimu wake tuliona hata kwenye mechi ambazo alizokuwa anapangwa jinsi ambavyo alikuwa anacheza, ni mlinzi mzuri wa Kiuganda yule. Dumbi alikuja pale akapoteza kabisa confidence. Kwa hiyo inawaumiza wachezaji wengine, na bahati mbaya Bacca na Dickson hawajaonyesha kwamba ana uwezo wa kuihimili hii tu ligi ya ndani. Angalia hata kwenye baadhi ya mechi ambazo Wanakutana na wale washambuliaji ambao ni noma kabisa. Hawa watu walimdhibiti Guirassy ambaye anaitesa Bundesliga, lakini walimfanya Guirassy aione mechi chungu ile ya Tanzania na Guinea. Kipindi kile wanaenda kukutana na Mamelodi, kila mtu anamuimba Shalulile. Vipi alivyokutana na Dickson na Ibrahim Bacca? Sidhani hata kama hata on target aliipata. Kwa Jonathan Sowah kila mtu alikuwa anajua hatari yake, aliwatesa kweli Simba kwenye mechi zote mbili. Vipi alivyokutana na hawa vijana wawili? Jana alipanic akaanza kutoka kabisa mchezoni.
Amekula na umeme.
Kwa hiyo kuna standard ambayo wameiseti hawa jamaa kwenye ligi ya ndani na hata kwenye baadhi ya mechi za kimataifa. Sasa hiyo inawasumbua wengi, lakini sio kwamba hawa masenta back wanaokosa nafasi ndani ya Yanga hawajui. Au huyu huyu Bakari ndio hicho nilichokisema kwamba mtoe saizi hapa mpeleke. Na Bakari uzuri ni kwamba kuna mfano wa wazi. Kuna kipindi Dickson Job na mamlaka za mpira zilikuwa hawapo vizuri kiasi cha kwamba Dickson hapati nafasi ya kuanza national team. Ni beki gani ambaye alikuwa anaanza national team?
Mwamnyeto.
Mbona hawakuanza hao wengine watu ambao wanawafikiria? Jezi alikuwa anavaa Mwamnyeto. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba Mwamnyeto ni beki imara.
Unafikiri wewe ndani ya Yanga utaongeza center back mwingine wawe at least wanne?
Ya, nafikiri angalau akipata wakizawa ambaye bado ni
Yeah. Mzawa hapo unafikiri kwenye standard ya Yanga?
sasa tatizo ni kwamba ukimleta mwingine imara ataendelea kukaa benchi.
Sasa unajua hawawezi kucheza mechi zote. Kuna namna, kuna muda unaweza ukataka nao kidogo wa refresh kidogo, lakini hata huyu ambaye atakuwa anacheza badala yao asiwe basi ameachwa gepu kubwa mno. Unakumbuka yani watu juu mashabiki wengi wa Yanga watachukua reference ile mechi na Tabora. Nafikiri Dickson ndo alikuwa na adhabu, eh?
Yeah.
Dickson au Baka.
Ndio.
Mmoja alikuwa na adhabu, mwingine sijui alikuwa majeruhi sile.
Baka kwa kadi nyekundu ya nini?
Na zidi ya Azam alipata alafu Dickson naye alikuwa na njano sijui.
Azam.
Ya alikuwa ni njano.
Njano sijui inja, yani wale wawili wote walikosekana.
Kulikuwa kuna kitu tena.
Kwa hiyo akafunga pale Mwamnyeto pamoja na Azizi Andabwile. Azizi akaumia. Aliyerudi tena center back akawa Aucho. Kwa kuna hizo incident, of course huwa hazitokei sana, lakini huwa zinatokea. Kwa hiyo unahitaji pengine center back mwingine. Kwa kama mzawa, maana yake utaangalia yule center back ambaye hawa wakikosekana, sawa hawawezi kwa level moja, lakini kusiwe na yule utofauti, yani unauona dai. Pengine ndo maana labda Yanga nao wakawa wanaona bora tubaki nao watatu.
Unajua nilichokimaanisha mimi, yani watafute center back. Kwa mfano ukileta center back ambaye tayari anajifeel kwamba yeye ni wa first 11, ukimleta kwenye mazingira yale alafu akawa anakaa bench, inaweza ikamtoa mchezoni akajihisi.
Sasa kwani kuna center back gani mzawa ambaye anajiona wa first 11?
Sasa nilichomaanisha kwamba apate mwenye umri mdogo, kwa mfano kama Lawi. Lawi akiingia Yanga atahisi kwamba ana cha kujifunza kwa wale wanaoanza.
Yeah. Exactly, yeah.
Kwa hata akiwa anakaa bench baadhi ya mechi haiwezi kumdisappoint. Atakuwa na ile kwamba hawa wamenizidi, ngoja nijifunze kutoka kwao, ikitokea nafasi nitaonyesha nini ambacho naweza kufanya. Kama alivyofanya Baka. Baka hakuanza moja kwa moja ndani ya Yanga.
Yeah.
Alikuja pale akamkuta Bakari na Dickson Job.
Mwamnyeto na Dickson. Yeah.
Yeye ametoka visiwani bado bwa mdogo kwa kipindi kile. Kwa hiyo akawa tayari kujifunza kwanza kupitia wale, na nafikiri kuna maelekezo alikuwa anachukua kwa Nabi. Hakuja pale akiwa na ile kwamba mimi lazima nianze. Sasa ile kidogo inamfanya mchezaji akiingia hata kama hapati nafasi ya kuanza, lakini anajua kwamba hapa haya ni mazingira ambayo natakiwa kujifunza. Kwa hiyo hata akikaa bench kidogo haiwezi kumdisappoint ikamtoa kabisa mchezoni, bado ataendelea kupush. Kwa hiyo
Na umesema mzawa ni kwa sababu pengine tunaogopa kasumba yetu ya kumleta mchezaji nje ya mipaka ya Tanzania afu akawa anakaa benchi.
ya kwa ajili
Kwa nini? Kwa nini yani isiwe hivyo? Yani kwa nini pengine mchezaji kukaa benchi huwa tunaangalia sana passport? Kwa nini hatuangalii
wana
Na
quality?
wanaangalia
gharama pia, George AMBANGILE, si vinaangaliwa vyote.
Sawa, lakini unajua usitake kuriski ubora wa kikosi kwa kuangalia huyu mtu anatokea taifa gani. Kwa sababu unaweza ukasema kwa sababu Dickson na Baka wanaanza, siwezi kumleta mchezaji nje ya mipaka ya Tanzania afu akawa anawekwa benchi na watu wawili. It's quality.
Lakini mifano si tayari mmeshaizungumza hapo kwamba wameshakuja mara nyingi na
Sawa, kwa sababu ukileta
kina Fred ya.
wameshindwa.
kwa mfano huyo tunasema mzawa, alafu akawa ameachwa gepu kubwa na hawa watu, siku ambayo atatakiwa acheze, mtaanza kuona kumbe ndo maana huwa acheze. Umeona?
Sasa ndio maana anatakiwa atafutwe ambaye anakaribiana nao ili alete ushindani.
Mimi naongelea good luck.
Ndio mimi nilichokuwa nasema hicho.
Kwamba umeshakata tamaa kabisa AMBANGILE.
Kwa mfano kama Lawi. Lawi mbona ana potential?
Yeah, I know, lakini unajua it's Yanga. Yaani kuna standard ambayo iko pale ambayo unasema bila kujali huyu mtu katokea taifa gani. Kwangu mimi mchezaji hata kutoka nje ya mipaka ya Tanzania akakaa benchi alafu kuna mzawa anacheza, so be it.
Tunachoangalia hapa ni quality yako, sio passport yako inasema nini. Tunachohitaji hata yule mzawa anayecheza siku akikosekana, wewe ukiingia hatutaki kuona drop of quality. Yaani quality inatakiwa ibaki pale pale, sio anatoka huyu, wewe ukiingia tunaanza kuona dokta, hebu mchome masindano mengi huyo mtu arudi.
Sasa tatizo benchi. Kwa mfano Mwamnyeto huyu wa saizi na wa kipindi kile.
Sasa utafanyaje? Kwa bahati mbaya wanaocheza ni watu 11. Sasa tunafanyaje sasa?
Kwa hiyo ndio maana mimi nikasuggest apatikane kijana kuliko kumpa, kwa mfano kama Mwamnyeto ukimweka benchi sana.
Issue kijana au issue quality kwanza, kwa tuanzie hapo, au kijana mwenye quality.
Kijana mwenye quality.
Hiyo sasa, hiyo mimi ndo naita mistake. Huwa mimi mara nyingi siangalii for the sake of it. Yaani mchezaji ana umri mkubwa ana umri mdogo, mimi naangalia kwanza quality inaendana na standard ya mahitaji ya timu, kwa sababu anaweza akawa na umri mdogo alafu quality yake ni ya chini kweli kweli.
Mm.
What do you do? And then unamwangalia yule bwana mdogo kama Pascal Msindo, umri wake mdogo sana, lakini quality yake nimeona mitandaoni kule Twitter kule kuna mashabiki wa Kaizer sijui wapi wanaongelea huyu kijana alivyokuja hapa national team yao ilitakiwa abaki hapa hapa asiondoke.
Mm.
Kwa nini?
Msindo.
Yes, kwa quality ile alikuwa nayo, lakini ni Mtanzania, ni mwenye umri mdogo.